Naamini na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanapata bahati ya kukutana na watu muhimu katika maisha yako. Napoongelea watu muhimu ni wale watu ambao wanaweza wakawa na kile kitu potential ambacho wewe hauna. Wana value fulani ambayo wewe hauna. Watu hawa muhimu wanaweza wakawa ni viongozi, wanaweza wakawa ni famous people, maybe artists, wanaweza wakawa wana position sehemu fulani na kadhalika. Sasa wewe unapokuwa umekutana na watu hawa wa muhimu kwenye maisha yako, huwa unafanya nini ili watu hawa wa muhimu waendelee kukukumbuka, wakumark? Nakupa assignment, hilo ni swali la kujiuliza. Lakini kitu kikubwa ambacho ningehitaji kushare na wewe ni kwamba inapotokea umekutana na watu muhimu katika maisha yako, unachotakiwa kufanya ni kuwa open minded. Yaani akili yako unatakiwa uifungue na uiruhusu kupokea. Mara kadhaa nimeshuhudia watu wanapokuwa wamekutana na watu muhimu, wengine wanakuwa ni wazungumzaji, yani wao ndio wanataka wazungumze kuliko wale watu potential ambao wamekutana nao. Yani muda mwingine wakuta mtu kakuzidi kila kitu, kakuzidi mafanikio, kakuzidi maarifa, kakuzidi position, status, lakini bado umekutana naye unataka uongee, unataka umshauri. My friend, you are wrong. Unapokutana na watu muhimu, jaribu kuwa msikilizaji mzuri. Jaribu kuruhusu akili yako iweze kusikia, kupokea. Na muda mwingine usiogope au usisite kuomba ushauri kutoka kwa watu hao. Jaribu kujifunza kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanafahamu vitu vingi. Ni watu ambao wana uzoefu katika mambo mbalimbali ambayo wameyapitia wewe haujayapitia. Kwa ni vizuri sana kuomba ushauri au kuwasikiliza wao zaidi kuliko wewe unavyokuwa unaongea. Okay, ushajua kwamba kuwa msikilizaji mzuri ni bora. So umekutana na mtu potential, umeanza kumsikiliza. Changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo inatusumbua sisi vijana of course, au inawasumbua watu wengi of course, ni kwamba anapokutana na watu hawa muhimu anashindwa azungumze nini. Umeona? Yani unajiuliza, mfano umekutana sasa hivi na president au umekutana na waziri mkuu, utaongea nini yani? Utazungumza kitu gani? Umekutana na CEO wa kampuni fulani, umekutana au na msanii mkubwa, unajiuliza utaongea kitu gani? Sasa hii ni trick ambayo nitakupa leo uweze kuitumia, naamini itakusaidia. Unapokuwa umekutana na watu hawa muhimu, cha kwanza na kushauri kufuatilia zile small details, vitu vidogo vidogo kuwahusu wao. Umeona? Yes, ushajua kwamba CEO wa kampuni fulani atakuja hapa leo. So baada ya kutambua hilo, jaribu kufuatilia. Je, CEO huyo amewahi kuachieve kitu gani katika career yake? Vitu gani ambavyo amevifanikisha katika kipindi cha maisha yake? Unaweza ukafuatilia ni vitu gani anapenda zaidi kuvifanya. Unaona? Unaweza ukafuatilia kama ni kwenye upande wa burudani, kitu gani ambacho kinamburudisha zaidi. Kama ni michezo, sports, michezo football, unaweza ukazungumzia kuhusu timu, kuhusu wachezaji. Kama ni mziki, unaweza ukamuuliza kuhusu nyimbo alizosikiliza, nyimbo fulani anayoipenda. Unaona? Kwa hiyo unajikuta unapata kitu cha kuongea. Unaona? Maybe kuna mafanikio ambayo kayapata kwenye kampuni yake. Unaona, amerun taasisi, amerun kampuni, imeweza kuachieve to the highest. So unaweza ukatumia hiyo kama njia ya kumuuliza kuweza kupata ushauri kutoka kwake. Mkuu, umewezaje kufanikisha hili? So na yeye anakuwa tayari Kufunguka zaidi. Umeona? Kwa hii ni mbinu ambayo utaitumia unapojaribu kutaka kufuatilia zile small details kumuhusu yeye, inakuwa ni rahisi zaidi kujua uzungumze nini unapokuwa umekutana na watu muhimu. So hii itamfanya yeye au avutiwe na wewe, yani awe interested. So in case mmebadilishana simu, umepata bahati ya kupata namba yake ya simu, si ndio? Naamini kuna siku akikaa atakukumbuka, atakumbuka zile common interest ambazo mlizishare kwa pamoja, si ndio? So hiyo itakuepusha wewe kuwa na namba ya mtu mkubwa kwenye simu yako lakini haitumiki. Unaona? Kuta watu wengi wana namba za simu za watu wakubwa, mawaziri, lakini hajawahi hata kupigiwa simu. Yaani yeye ndo anamjua lakini yule hamjui. Umeona? Yes. Kwa hiyo naamini ukifanyia kazi hizi triki ndogo ndogo zitakusaidia kujenga mahusiano yaliyokuwa bora na watu tofauti tofauti, hasa wale watu ambao naamini wanaweza wakakusaidia katika maisha yako.